Mtazamaji wa Anwaary TV, segment yetu ya michezo kwa siku ya leo imepewa nguvu na Mkuyu Fish Export. Hawa ni wataalamu wa kuchakata bidhaa zitokanazo na ziwa Tanganyika, samaki na dagaa. Wanasafirisha kutoka mkoani Kigoma kwenda mikoa mingine nchini Tanzania. Pia wanasafirisha kutokea nchini Tanzania kwenda nje ya Tanzania. Wanapatikana Kigoma, Mwanza na Dar es Salaam. Unaweza kuwasiliana nao kwa kupiga simu namba 0743 95 10 80. Hawa ndio Mkuyu Fish Export. Pana, sio kwamba imepangwa kimtego, ni utaratibu ambao umetumika vizuri tu na nina uhakika kwa 100% hawa ambao waliopanga hii ratiba walikuwa wanafahamu kabisa mashindano ya AFCON yanaanza lini. So sio kwa bahati mbaya, wanajua kabisa huu mchezo utachezwa siku 5 kabla ya mashindano ya AFCON kuanza. Sidhani kama walikuwa serious. Ni kama walitaka tu kuonekana tayari kitu kimeandaliwa, kipo hapo, kimekamilika basi. Lakini kama walikuwa serious, sikuona sababu ni kwa nini mchezo wa Simba na Yanga uchezwe siku 5 kabla ya mashindano ya AFCON, ili hali wote tunafahamu timu ya taifa ya Tanzania inapokuwa inajiandaa na mchezo wowote ule, sio haya mashindano, sio hizi finali, hata kwenye qualifications tunapokuwa tunajiandaa na mchezo wowote ule wa qualifications, huwa tunahitaji zaidi ya wiki moja kufanya maandalizi. Sasa haya ni mashindano ambayo tayari tumeshakuwa sehemu ya mashindano kwa maana ya hizi finali, na wote tunafahamu ni lazima kuwe na muda wa maandalizi kuelekea kwenye haya mashindano. I expect tutakuwa na kambi nje ya Tanzania. So kwangu mimi nadhani huu mchezo hautafanyika kwa hiyo tarehe iliyopangwa. I'm very confident huu mchezo unaweza ukasogezwa mbele na ukachezwa baada ya mashindano ya AFCON kuwa yamemalizika au ukawahishwa zaidi, lakini sio kwenye siku husika. Lakini sana sana itakuwa ni kwenye kusogeza mbele, kwa sababu huku nyuma nadhani ratiba pia imebana kwa kiwango ambacho hauwezi kurudisha mchezo nyuma, then huu mchezo ukafanyika comfortably. Kwa hiyo kuna namna ambavyo umakini ulipungua kwenye waandaaji wa ratiba ambao waliandaa hii ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni kama walipitiwa hivi au hawakuwa makini sana kwenye kuangalia ratiba au kalenda ya CAF na ile ya FIFA. So kwangu mimi nadhani huu mchezo hautafanyika, ninaamini hivyo. Mimi nadhani kuna kosekana ile manpower kwenye bodi ya ligi, kwa sababu kama ingekuwepo manpower ya kutosha, then inakuwepo department ambayo yenyewe ina deal na namna gani ambavyo ratiba zinapaswa kuwa zinapangwa. Kwanza tungekuwa tunatoa ratiba kwa wakati, yani isingekuwa late kama ilivyo sasa. Lakini sasa hivi inakuwa late kwa sababu kunakuwa kuna uharaka. So kwenye uharaka ndio kuna kukosea kwingi. Inawezekana watu hiyo elimu ya kupanga ratiba wanayo, I mean, weledi wanao wa kutosha, lakini ni wachache. So the same person ambaye ana deal na kutengeneza ratiba, usikute ndo anayedeal na masoko TFF, usikute ndo anayedeal na vitu vingine ndani ya bodi ya ligi. So inakosekana ile concentration na muda wa kutosha kwenye kuandaa ratiba. Kama wangekuwepo watu ambao kazi yao ni hiyo tu, kudeal na upangaji wa ratiba, cha kwanza kabisa ratiba ingekuwa inawahi, lakini cha pili kusingekuwa na muingiliano au mgongano wa ratiba. Lakini hizi mechi to be announced zisingekuwa nyingi, kwa sababu tayari mtu angekuwa ameshafanya uchunguzi wa kutosha kwenye kalenda ya FIFA na CAF. Kwa hiyo anakuja ana fix pale ambapo kuna mwanya kutoka FIFA na CAF. Ndivyo wataalamu wanavyofanya hivyo. So si kwamba si wataalamu, ni wataalamu, lakini nadhani kuna uhaba wa watu. Kukishakuwa kuna uhaba wa watu, hapa muda pia utakuwa ni tatizo, kwa sababu the same person ambaye anaweza kutumika kwenye kuandaa ratiba anaweza kwa yuko busy na vitu vingine, so anakuwa anajihesabia muda. Ndani ya mwezi mmoja hii ratiba mimi naweza nikaimudu. Kwa hiyo ngoja nianze kufanya kwanza hivi vitu niviweke kushoto vikamilike, then niingie kwenye swala la ratiba. So kwangu mimi nadhani ndani ya bodi ya ligi kuna uhaba wa watu ambao Ni watendakazi, kwa maana ile manpower. But kama wapo wa kutosha, alafu vinakuja vitu ambavyo vinakuwa na makando makando kama hivi, we still have a long way to go, kwa sababu hatuwezi kuwa kila siku tunatoa ratiba ambayo ni incomplete. To be announced, to be announced zinakuwa ni nyingi, then mchezo wa Simba na Yanga ambao unatakiwa kucheza unaangukia siku 5 kabla ya mashindano ya AFCON kuanza. Lazima tuwe wazi, hakuna namna ambavyo hii mechi inaweza ikachezwa, na hii inaingia tena kwenye zile kasumba za kusogeza sogeza mchezo mbele. Tumetoka kwenye hatuchezi hatuchezi, sasa hivi tunasogezwa sogezwa, so sio kitu kizuri. We are professional league, then we have to show that we are very professional na tunafanya vitu kitaalamu. So kila siku tunakuwa tunapita kwenye yale yale ambayo tumekuwa tukiyafanya siku zote. We have to show that from day one to day two we get improving to the next levels. Sasa tunapokuwa kila siku tunakuwa ni wale wale, no, so sidhani kama ni kitu kizuri. Tunapaswa kubadilika.